Babe, ukitaka kujua hizi milango zinakuangaza nini, kitu cha kwanza chenye tutafanya itakuwa hivi. Mi ukishika ball ya mtoi wetu ambayo tunaenda kupata hapa, immediately ukishashika ball, mi nitakuja kuambia hii milango ni ya nini. Hatari mwanangu, hatari! Ule mtoto Lucas anapanga, anamwambia mke wake, huyu mtoto hatutakubali aweze kuishi. Usiku mmoja Lucas anaamua, anamwamsha bibi yake, anamwambia huyu mtoto tunaenda kumnyonga. Inakuwaje mtu wangu, karibu ndani ya TTR, yani Tales Tea Room 254, nyumbani kwa Amazing Confessions na Amazing Secrets. Leo hii nimekuletea one of the best secret ambayo niko sure kwamba hujawahi kuta na itakuwa ikikuta kama gruneti, na kama hujawahi rushiwa gruneti basi na kurushia. Kaa chini, keti chini, relax, manake leo hii na kuandalia. Kama kuna kahawa ichukue, relax. Kama kuna soda relax. Kama kuna maji basi relax. Nikiambia timu kubwa, timu watu kujituma, team Kenyans in diaspora, Kenyans to Kenyans, alafu team ambayo haitambui kazi, team Gulf. Mnakuaje watu wangu, karibuni ndani ya mjengo manze, nashukuru sana. Na tukianza, ukiona nimeanza tena, niko na energy tena sana, napiga tena sana, unajua kwamba niko na the recharge ambayo jamani, naibonyereza tu kwa nzuri tu kuibonyeza tu mwanangu, unapiga kamoja kasafi kwa nzuri. Karibu sana kwenye secret yetu ya leo, na kwenye secret ya leo, can you imagine kwenye highlights tu unapenda msee and then all of a sudden unakuja kugundua kwamba huyu msee kuna venye anakuseti. Mnakuwa pale church, mnakuwa watu wenye mko active pale church, and then all of a sudden unakuja kudiscover damn, biashara yenye tunafanyanga home na huyu msee hakuna msee anajuanga church. Vitu zenye tunafanyanga home hakuna mtu anajuanga church. By the way, do you know wase wanaweza kosana kule mtaa, wamekosana, wamepigana, wamepigana, wakifika church mwanzo wanakaa pale mbele. Kwanza hao wenye watumishi wenye wanakaanga pale mbele wana relax. Niko nini? Because watu wanaojua ni image ambayo ina symbolize kuna amani, kupenda Mungu, kuwa na upendo, alright? Lakini sasa hii confession ama secret ambayo unaenda kuisikia it's a little bit different. Leo hii tunampata jamaa, tumpe jamaa bwanake tunampea jina Luke, dem tunampea jina nimpe jina nani, nimpe jina nani, nimpe jina nani, Salma. Alright? This confession niko sure kwamba maybe hata mmeiona ikitrend mahali kule kwa magazeti, mnaonanga vitu zingine zikifanyika, lakini this one hujaisikia. Hii ni tofauti sana na zile ambazo unasikia. Alright? Story inaanzia hapa na kubeba moja kwa moja na kupeleka hadi mwaka ni wa kuanzia, tuanzie pale 2019, 2020, 2021, 2022 hapo hivyo mpaka kitu 2025 mwezi wa tano pale. Hapa ndipo stori yetu inaenda kuganda na nakubeba na sikubebi kwa gari, ndege wala kitu chochote, na kubeba kiakili na kusukuma all the way kutoka city ya Nairobi na kusukuma sio mbali sana, ni karibu na city ya Nairobi, mahali ambapo kila wakati unasikia vitu vingi vinafanyika na kurusha Juja. Basi watu wa Juja, hai, niko sure kwamba mnanisikiza. Hapa ndipo confession yetu ama secret yetu inaenda kutoka. Basi Salma na chali yake ni watu ambao wanaheshimika kanisani, manake wali grow pamoja, lakini chali yake ametoka upande wa Tanzania. Okay? So lakini chali yake ameweza, as we speak, ameweza kununua, ako na nyumba hapa Kenya, aliweza kujenga akapata ile cheti cha kuishi nini na nini, anaishi nchini Kenya. Basi wakati wakianza kutafuta hela Salma alimkuta kama tayari ndugu yetu Luka kwa kanisani, na wakati Salma aliweza kujoin pale, Salma anasema kwamba si kuanga kwa ile church, mimi nimetoka all the way kutoka pale Mombasani, mtoto mzuri, mtoto mrembo, mtoto kavutia, alitoka pale Mombasani. Anasema kwamba Titus, mimi nilitoka pale nikaja jiji kuu la Nairobi, na pale nilikuwa nashiriki kanisa fulani pale town, pale city ya Nairobi. Alikuwa anashiriki kanisa fulani ambalo linajulikana tena sana, sitaki kutaja kanisa lolote manake siingilii kanisa lolote, lakini aliweza kujoin kanisa moja pale na wakakutana na huyu jamaa ambaye anaitwa Lucas. Hawa ni watu ambao kwa sasa Naweza sema kwamba wanatarajia kuwa wangekuwa na watoto, lakini kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo kidogo zile nita hide because nikisema zile watu wa church ambao wanawajua wataweza kuguess, manake ni kitu ambayo ilifanyika mbaya tena ambayo sio nzuri. Kitu cha kwanza, kabla Salma amzalie Lucas, wakati waliingia kwenye mahusiano, kumbuka kwamba hawakuwa wamefanya harusi. Kanisa lao haliruhusu watu kuanza kupata watoi bila kuweza kufanya introduction. Inakuwa nzuri mnafanya ile introduction kwa yule ambaye ni pasta wenu, na inakuwa na ile ambayo ni heshima, unapewa heshima yako. Unajua kuna zile church, okay, sitaki kutaja, but kuna zile church ambazo zinafuatilia kabisa kuweza kumake sure kwamba wale ambao wanaoana wanaoana katika njia ambayo ni huru na njia ambayo ni nzuri. So hapa kabla Lucas waweze kupata mtoto na Salma ilikuwa hivi. Lucas alikuwa ashaanza kufanya nini? Walikuwa ashaanza kuchovya ile asali, walikuwa ashaanza kuingiza kidole. Nikimaanisha hivyo, walikuwa ashaanza kulala pamoja, of which wangetoka church kidogo, Salma anaingia kwa gari yake, Lucas wanatoka wanaingia mitaa mitaa, wanapenya, wanaingia mpaka pale Juja, wanaenda wanafanya zao, na as usual kitu kama hii ikifanyika kuna kuanga na matokeo. Mara ya kwanza unadanganywa, kunatumia CD, mara ya pili CD, mara ya tatu CD, kinakuja kinaumana, inakuwa ni aje row to row, na matokeo ya row to row inakuanga ni aje? Lazima kutakuwa na kitu moja, either magonjwa, either mimba, either kubeba souls. Alright, niko sure kwamba unajuanga souls, souls pia hubebwa. Alright, Lucas anampea ball dada yetu Salma. Salma anakuja kumwambia Lucas, Lucas manze, kimeumana, niko na ball na ball yenye niko nayo mazee, pale church tunaweza fukuzwa akijua. Anakuja kudiscover ball imefika kitu 3 month. Wacha nikuambie, God akiamua vitu kufanyika, God akiamua hii imesimama, hakunanga mtu anaweza iachanisha. Inakuwa ni aje? Salma anampenda sana Lucas, Lucas anampenda sana Salma. Na Salma wakati alimpata Lucas, alipata Lucas ashajiendelesha, ashafanya mambo yake. Watu wanamjuanga kama mtu anafanyanga mambo biashara ya kumarket mashamba nini na nini, kuuza mashamba, hizo properties, but hawajai jua Lucas hufanya nini on top of that. Okay? So anashika ball. Wakati anashika hii ball inakuwa ni aje watoe hii ball, because wasipoitoa watakuwa kwamba wameenda kinyume na venye church inataka. Church haitakangi wase kupata ball ati unavuta tu waya mnaingia alafu mnaanza kuana z. Inakuwa ni aje? Lucas anamwambia Salma, toa hii ball. Ukitoa hii ball itakuwa fiti, ndio tuweze kufanya nini, ndio tuweze kuendelea until ukishatoa tutaharakisha tufanye wedo, mambo ikuwe sawa. Salma anakubali, wanapanga, anaenda na chomoa ile ball, anachomoa ball na inakuwa ni aje? Ile ball by the way akichomoa inakuwa na mashida mingi, inakuwa na mashida mingi, inamletea complications, mara sio kukaa, sio kufanya, inakuwa mgongo inauma, ana overbleed, inakuwa kwamba pale church wanajua kwamba maybe Salma amepatikana na kitu fulani, ugonjwa malaria nini, anapelekwa mpaka hosi, wasee wanakuja kumtembelea pale hosi nini, lakini inajulikana kwamba anaambia doc, usijaribu kuambia wasee kulienda ilienda south z. So inakuwa hiyo issue wanaificha, inakuwa ni sawa. Inakuwa ni aje? Salma waje move in, bado wanakulana kulana, lakini wanakulana wakiwa nje. Inakuwa ni aje? After hii ball kutoka, immediately after 2 months Lucas anaambia Salma ni aje, tupange tuingie kwenye tuoane because tusipopeleka hivi hii mambo inaweza tuletea shida. Wanapanga, wanaharakisha, mahari inapangwa teketeke, wanachukua mahari wanapeleka kwa kina Salma, wapi? Pale Mombasani. Jamaa anaita wazazi wake kutoka pale Tanzania, wanajuana na wazazi wa Salma, wanakaa pamoja, wana agree. Inakuwa ni aje hawa watu wa kwanza kudate sai, inakuwa kwamba wamesha inform mpaka pastor, pastor anajua chenye kinaendelea, so inakuwa ni kitu halali, everyone kwa mwangaza anaona. Wanapanga harusi, siku ya harusi inafika. Hii time kumbuka kwamba Salma akiingia kwa nyumba yake akiendanga kutembelea chali yake Lucas. Lucas amejenga nyumba ambayo kwa sasa hiyo nyumba iko na around 5 bedrooms, na katika hiyo 5 bedrooms Salma anasema mi nikiingia kuna rooms ambazo sikuwa naingianga. To be honest, Titus, nilikuwa naingianga kwa ile nyumba, kuna mahali penye mimi nitaingia nikose kuingia, kukose milango zingine zilikuwa nafungwa, mimi sikuwa naingianga kule until wakakuja wakafanya harusi. Harusi yao iliattentiwa na watu wengi because hao ni wasee church wana participating kwa maharusi za watu wengine. So what do you expect?
Una expect nini inaweza fanyika? Watu wote wale ambao walikuwa wamesimamia harusi zao pale church, itakuwa ni aje? Wanakuja pamoja, wanaamua tunamshikilia Salma na chali yake Lucas kuweza kuraise standard ya hii wedo. Wedo inapigwa wedo ingine safi, madinga peke yake zinakuwa ni madinga kitu zinaelekea 70 80 ambazo wase wa church tu. Nimekuambia ni one of the church ambayo ni ya mabombe hapa city. Inakuwa ni aje? Kila mtu kwa ile church anawatolea dinga, anaamua ni aje, anawekea dinga kwa ile wedo. Wedo yao inakuwa safi. Coverage yao niko sure iko pale YouTube, sitasema ni wapi, niko sure utaenda kuangalia. Coverage yao inafanywa vizuri, iko pale YouTube, hata kuna pieces zingine zimewekwa pale TikTok, inafanywa na one of the best MCs kutoka Tanzania. Sitasema ni nani, niko sure kwamba mnamjua pia anakuanga mtu ambaye anajulikana sana. Hizi vitu tunaziweka chini ya maji. Wewe kama unapenda TikTok, niko sure kwamba unafuatilia vizuri, unaelewa mtu mwenye anasema. Alright? Wedding yake inaletewa ma MC wakali wakali. Huyo MC mkali ndio anakuja kusimamia ile harusi, kupiga nini ma MC. Mapasto wenyewe wamekuja pale ni high end, watu wenye wamekaa pale ni high end. Inakuwa ni wedo ingine safi, kila mtu anajua. Okay, wedo inaisha. Wedo ikiisha inakuanga ni aje? Watu wana separate, watu wanaenda kivyao, inakuwa ni wewe unabakia. So ikawa Salma amebakia na chali yake Lucas. Ni aje wa move in. Wana move in, wanaanza life. As usual, mwanamke akifika kwa nyumba, nyumba ambayo ni yake, inakuwa ile nyumba ambayo wamejenga inakuwa wanapewa shamba extra as a gift na wasee. Remember that nimekwambia Lucas anafanyanga vitu za mashamba, so wale wasee wake wenye anaworking na wao, wenye wanasema wanawork na wao nini, wanakuja wanambuyia shamba. Chenye sijui haya jamaa wenye wanambuyia shamba wanatoka wapi? Ati anasema ana work na wao. So Salma anasema kwamba mimi nilikuwa najua hawa jamaa ambao wamembuyia shamba, anajua kwamba vizuri, jamaa ni wale mabeshte wake ambao wanawork na wao kufanya nini, kuuzanga zile mashamba. So after wedo wanaingia kwa ile nyumba yao, at the same time wako na shamba ambao wamepewa ambao watakuwa wakipanda vitu ndani 1 2 3. So inakuwa kwamba Salma ameingia kwa marriage yenye mazee ishaweza, iko na kila kitu, wako na dinga lao, wako na kejao fiti, chali yake ako na job pia, yeye mwenyewe ni mtu ambaye amefanya mambo na udaktari, so pale chali yake anamtafutia job kiasi, anapata job pale Juja kwa one of the chemist, wanafungua chemist yao, inakuwa ni aje pale amepata hiyo job, anafanya kiasi, then chali anakuja anamfungulia ka chemist kake kando, inakuwa anasimamanga pale akiuzia watu madawa. So inakuwa kwamba pia yeye amejipanga after nini, after that wedding. So ikawa kwamba mambo mengi yaliweza kuchipuka ile time after tu wedding kufanyika, vitu zina grow. Ana come in, inakuwa ni aje, kila mwanamke akiingia kwa nyumba, nyumba yote, mwanamke yoyote ambaye anapenda nyumba yake, kitu cha kwanza atafanya usafi, na akifanya usafi anafanya usafi ikuwe ukuta, chini, wapi, kwa kitanda, manake anajua kwamba huyu mwanaume kuna wakati ambapo alikuwa anaoshanga kwa hii nyumba, kwa viti hapa chini nini. So mwanamke anachukua ile nyumba kama kukua yake, anaigeuza because this is her house. So ako na uhuru wa kuweza kubadilisha nyumba yake venye anataka kuimake ikuwe more ya kuvutia sana. Alright, so Salma anasema Titus, nikaanza kupanga ile nyumba vizuri, lakini kuna rooms mbili ambazo bwanangu hakuwahi taka kuniintroduce immediately, kuniambia hizi room mbili zimekuwa nini. Nikimuuliza alikuwa anasema ni madocument, room ya madocument, hii ingine alikuwa anasema vitu za familia nini. So sikuweza kujua sana, lakini nilifika mahali nikaanza kuinsist sana, nataka kujua hizi rooms hukuwa za nini. Lakini hizi rooms at the same time, room moja iko na mlango wa nyuma, imejengwa mlango uko nyuma, basi inakuwa ni kama ni room ndani ya nyumba yetu, haina mlango nyingine, iko na mlango wa nyuma peke yake, na ule mlango haufunguki kwa urahisi. Kumbuka kwamba Lucas aliweza kumficha kabisa asiweze kujua wakati wakianza ile ndoa, maanake akijua immediately wakianza ile ndoa, maybe vitu zinaweza, so inakuwa ni aje? Salma anasema nilijaribu sana ile nyumba niweze kujua nini kinakuanga kule nyuma, hakuwahi jua. So what happened, Lucas alikuja kumwambia babe, ukitaka kujua hizi milango zinakuanga za nini, kitu cha kwanza chenye tutafanya itakuwa hivi: mi ukishika ball ya mtoi wetu ambayo tunaenda kupata hapa, immediately ukishashika ball, mi nitakuja kuambia hii milango ni ya nini. Hatari mwanangu, hatari! Hey, mtu anakuambia hivyo na mmeoana, mbona akuficha? I say kwa nzito, watifu atoke ya kitu ifanyike akufe, si wewe ndio utarithi hii mali tu, utaangalia hizi vitu zote. Anyway, Salma anasema Titus, nikaagree, nikaambia mwanaume ni sawa, tukatafuta mtoto kwa ile njia ya kawaida, tukatafuta tukatafuta, Mungu akatujalia, nikashika mimba. Safari ya mimba ilikuwa nzito, manake ilikuwa na changamoto mingi sana. Kumbuka kwamba mtoto wa kwanza niliweza kumpoteza ile njia ambayo nimekuambia ile mara ya kwanza, so ikawa kwamba mtoto wa pili ikawa ni nzito tena sana, manake nilikuwa na complications kidogo, ikawa kwamba mtoto wangu akae vizuri kwenye kile kichupa chake. Kila wakati madaktari ikawa kwamba wananicheck wananicheck wananicheck, lakini ikifikia miezi 7 miezi 8 madaktari wakaniambia kwamba haifai kwamba ifike miezi 9. Chenye utafanya utakuja kabla hiyo miezi 9 ifike, manake mimba yako tunaiona kidogo inaweza kuwa na issue. Akamweleza Lucas. Lucas akawa na furaha kwamba naenda kupata mtoto. Hii wakati Lucas aliweza kuamua akamwambia na ningependa sisi kwetu Tanzania huwa tunasema kwamba mke akikaribia kuzaa ama kujifungua, sisi hupenda sana labda aende kwao nyumbani au aende kwa kina bwana nyumbani. Choose between the two. Akamwambia it's okay. Akamwambia mimi kwetu nyumbani. Sasa Salma akamwambia kwetu nyumbani hatusikizani na watu sana, manake watu huona mimi nimeokoka sana, wengi kwa familia yenye nimetoka watu wengi ambao kwa ile familia ni dini nyingine ambayo sitaki kutaja, mnajua. So naye Lucas anasema kwamba pia mimi nikikupeleka kule Tanzania kutakuwa na mambo mengi, itakuwa na mvuruto, tutaweza kupata ile time yetu. So chenye tutafanya, wewe keti hapa, relax, itakuwa sawa. Wanalea ile mimba, inapofika miezi 8 ikikaribia na wiki moja hivi, wanaenda kwa daktari, inakuwa kwamba aweze kupasuliwa, kufanywa ile ambayo ni C, anapasuliwa na inakuwa kwamba mtoto aweze kutolewa. Ule mtoto anapotolewa, sure kwamba uko tayari kusikia hii. Ule mtoto anapotolewa, anatolewa akiwa na upungufu wa viungo vya mwili, anatolewa akiwa na vidole ambavyo haviko complete, anatolewa akiwa kwamba miguu yake, mguu mmoja hauko complete, ni mguu kama kwamba ulikuwa bado una grow, lakini inakuwa kwamba huyo mtoto itakuwa ndio sababu madaktari walikuwa wanamwambia. Madaktari sometimes wanakuwa janja, hawataki kuambia kwamba mtoto mwenye unazaa atakuwa hivi na hivi, walikuwa washaona maybe ile dalili. So wakati mtoto anatolewa anakuwa kuna upungufu wa vitu kadhaa kwa ile mwili, basi anatolewa na kuwekwa kwa ile mashine ya kuweza kumwongezea masiku kadhaa ili siku zake ziweze kufika. Kwa kweli Lucas alipomuona ule mtoto hakufurahia, alimdanganya bibi yake kwamba amefurahia, lakini wacha nikuambie, hakuna mama ambaye katika hii dunia anamchukia mtoto wake. Hata azae mtoto anakaaje, wamama wengi 98% wao hupenda watoto wao. Ndiposa utaweza kuona wale watoto unaona ni wakubwa, wengine wako na upungufu wa vitu fulani, mzazi hata haimtupa, maanake ako na tumaini kwamba labda siku moja mtoto wangu atakuja badilika na Mungu aweze kunisaidia kuweza kurudisha mtoto wangu katika hali ya kawaida. Lucas na Salma wanapopata huyu mtoto, Lucas anadanganya kwamba amempenda. Inakuwa ni aje? Huyu mtoto mapenzi ni ya mama peke yake, baba hampendi, maanake ako na upungufu wa viungo vya mwili. Kitu kingine ambacho kinashtua kidogo, inapatikana kwamba huyu mtoto akili yake kidogo haikuwa imekomaa, so huenda atakuwa na delay kwenye maisha yake. Okay? Wanapotoka pale hospitali wanarudi nyumbani. Lucas anamwambia usijaribu kuambia watu wa kanisa umejifungua mtoto, na usijaribu kuambia nyumbani kwamba umejifungua mtoto. Licha ya kwamba wanajua kwamba uko na mtoto, huyo mtoto mimi simtaki. Anamwambia live live, anamwambia huyu mtoto mimi simtaki, mimi mtoto simtaki, lakini we mwenyewe nakutaka. Dadetu anafikiria, anamuuliza Lucas, mbona ukatae mtoto na mtoto ni wako? Lucas anamwambia mimi nilikuoa nikajua kwamba nitapata mtoto ambaye ako very correct, mtoto ako na viungo vyote, mtoto hana vidole, hana mguu ambao uko complete, mtoto akili yake tunaambiwa kwamba tutakuwa tunashindana hapa na kunini mtoto kila wakati tukisumbua na mtoto, mimi sitakaa hapa na huyu mtoto. Jamani, kitu mbaya, mbaya ambacho kilikuja kikafanyika, ambacho pia kwa watazamaji najua kwamba itakuwa so traumatizing. Ule mtoto Lucas anapanga, anamwambia mke wake, huyu mtoto hatakubali aweze kuishi. Usiku mmoja Lucas anaamua, anamwamsha bibi yake, anamwambia huyu mtoto tunaenda kumnyonga, na tunamnyonga, tukishamnyonga tutaambia watu wa kanisa mtoto usiku alifanya nini, mtoto aliweza kuondoka tu na hatujui kulikuwaje. Na kwa kweli Kwenye ile secret yake ambayo kwa kweli hata mimi mwenyewe nilimwambia, jamani, muombe Mungu sana, maanake ni makosa ambayo ulifanya. Ule mtoto Lucas anaamka usiku, wananyonga mtoto kabisa, anapoteza hewa na mtoto anafariki. Lucas anamnyonga ule mtoto saa ngapi? Saa 8, saa 9 ya asubuhi. Salma anasema, Titus, wakati nilijua anaenda kunyonga mtoto wetu, niliamua nisione. Nilijitoa na kujiingiza kwa room moja, nikaanza maombi. Niliomba kuanzia saa 8 mpaka asubuhi saa 11. Wakati nilirudi bedroom yetu kwa kitanda cha mtoto, nilipata tayari Lucas ashamnyonga mtoto. Kwa kweli ilikuwa ni uchungu. Kumbuka kwamba mtoto wa kwanza alinilazimu nikamtoa. Mtoto wa pili amekuja amenilazimu, manake mtoto hajazaliwa akiwa na viungo vyote, amemnyonga, na ndio huyo mtoto nimeweza kumpoteza. Salma anasema ilikuwa so sad, huzuni ulimpiga, alikosa mtu ambaye anaweza mwelezea. Kumbuka kwamba kanisani wanajulikana, kumbuka kwamba ni watu wanaheshimiwa. Ikawa kwamba asubuhi ilipofika, kwa kweli akaweza kumake ile communication, kumwambia yule ambaye ni pasta wake wa kanisa na wale ambao walimsimamia harusi, anawaambia kwamba tumempoteza mtoto. Ilikuwa so sad, alikuwa analia, wanajua kwamba analia kwamba machozi ni ya nini? Ni ya kumpoteza mtoto wake, lakini inakuwa ni aje? Ule mtoto amenyongwa na nani? Na bwanake. Salma anasema ilimchukua muda sana kuweza kurudisha ile mapenzi yake kwa bwanake Lucas, lakini ule wakati anasema kwamba Lucas alifurahia akasema kwamba Mungu atatupea mtoto mwingine. Mind you Titus, nilitoka pale after sisi tushaenda kuzika ule mtoto, tushazika mtoto tumemaliza, lakini do you know, wakati wa kurusha mchanga, ile kawaida ya kurushia mtoto mchanga pale kwenye jeneza, bwanangu hakukubali kurushia mtoto wangu mchanga. Kitu kingine chenye watu hawajui mpaka saa hizi, bwanangu hakukubali kuwekea mtoto wangu maua kwenye kaburi lake. Hiki ni kitu ambacho watu hawajui. Ni kwa nini? Ili na symbolize kwamba hakumpenda ule mtoto, hakumpenda hata kumwekea maua peke yake ya kumwonyesha upendo. Anasema kwamba ni yeye peke yake alimwekea yale maua. Ile kitu ilimuuma sana Salma, ikachukua time sana kwake kuweza, ilimtraumatize for some time, ikawa kwamba anaomba Mungu kwamba hata asiweze kupata mtoto mwingine kwa haraka. Basi walipopoteza ule mtoto, Salma akamwambia kuna ile room pale nyuma uliniambia nikishika mimba, nikizaa, nikijifungua mtoto utaniambia nimefungua ile room, utanionyesha nini iko ndani. Basi Lucas akamwambia nimeona kwa kweli unanipenda na uko tayari kuweza kuishi na mimi, manake chenye kimefanyika it's a very big secret na already tushafanya harusi na mimi siwezi kubali kama ni kitu ingine ifanyike. Akaanza kumtishia. Kumbuka kwamba Salma anapenda huyu mwanaume sababu ako na hela, mwanaume ako na kila kitu ambacho anataka, anamfanyia kila kitu anachohitaji. Ile immediately walipozika mtoto na wakakaa siku kadhaa, bwana alienda akamnunulia gari. Lakini sasa cha kushtua ni kwamba kuna masiku ambayo Salma anasema nikiwa kazini, bwanangu alikuwa anabakia nyumbani, na akibakia nyumbani kuna vijana wadogo sana ambao walikuwa wanakuja pale, wale ambao wanazunguka pale mitaani kama mateja, wale ambao tunaita chokosh, walikuwa wanakujanga pale na alikuwa anawapenda sana. Lakini wale vijana sikuwahi jua nini ambacho alikuwa anafanyanga na wao. Angekuja na wale vijana anawaingiza pale kwa SQ, wanakaa pale wanaongea mambo yao, anaenda anawanunulia mpaka pizza anawapea wanakula pale. Hakuwahi jua sana anafanya nini. Siku moja anamkalisha chini anamwambia ni aje Lucas, anamkalisha Salma chini anamwambia Salma, we ni mke wangu, naweza taka kukuambia kitu ambacho mimi nafanya, ndio tunaweza kula hivi, ndio tunaweza fanya 1 2 3, ndio vitu zina operate hapa vizuri. Salma akamwambia wewe ni mume wangu, tumekaa kwa kweli tukafanya harusi, tumekuja tumekaa, mwaka umeisha na miezi kadhaa, hujai niambia nini ambacho wewe ufanya. Uliniambia unauza mashamba, kwa kweli najua unauzanga mashamba na wale marafiki wako. Lakini Lucas akamwambia yes, nauzanga mashamba. Kumbe unajificha tu kule kuuza mashamba. Akamwambia kitu kingine ambacho hujai jua na leo hii nataka ujue. Unafikiria ni nini hiyo? Aha, wacha kwanza nipige dawa drink ambayo ni Recharge. Maji mazuri jamani, wanakuambia ginger lemon honey with tamarind. Nasikia sauti inapotea jamani. Anamwambia ni aje? Sasa mimi ile room nilikuwa naogopa kukufungulia. Ile room nataka tuende tufungue na wewe. Na tukifungua na wewe chochote ambacho utaona jamani, usiwahi mwambia mtu, manake ndio kinakufanya ndio kilisi.
Kimesimamia harusi yetu, ndio kimekuwa kikufund everything in this house. Wanaingia pale kwa ile room, anachukua keys zingine ambazo ile mlango imekuwa fingerprint, ile mlango iko na keys extra, ile fingerprint ikihata unaweza tumia zile keys, na zile keys zinashindanga wapi? Zinashindanga na keys zake za gari, ambapo haezi sahau zile keys. Wanatoka jioni moja safi, wanaingia pale, wanaenda wanafungua. Akifungua anacheka, anamwambia chochote ambacho utaona katika hii room, jamani, usimwambie mtu. Anafungua room, kule ndani kuna giza totoro. Anapofungua room anamwambia ingia ndani. Salma anaingia, akiingia ule mlango anarudi, anaurudisha, anaufunga. Kule ndani kuna giza. Kumbuka kwamba ni nyumba ambayo imetengenezewa kale karumu kengine nje, ni room ndani ya nyumba, lakini mlango uko na upande wa nje. Salma anamwambia hapana, fungua, hebu washa taa, washa taa, maana umenileta kuna nini huku? Anapowasha ile taa, anapoiwasha da, Salma anashtuka, anasema Titus, nilishtuka yenye sijaishtuka. Tuanze kwa mazingira ya ile nyumba. Pale ndani, ukiangalia pale kona ya ile nyumba, amechukua mkuki, nguruwe aliyekaushwa amewekwa pale kando, amekaushwa, akapigwa mkuki kutoka chini upande hadi kwa kichwa hapa, amewekwa pale kwa kitu kama stand ambayo imeshika ule nguruwe amewekwa. Unaona vile nguruwe unamweka pale kwa ile stand ambayo unageuza ukichoma, imewekwa pale, amekaushwa kabisa. Kando ya ile nguruwe kuna kanzu moja ya red kabisa. Upande huu mwingine kuna mkia na kuna kanzu nyeupe, na upande huu mwingine kuna kofia ya manyoya ambayo iko kando. Pale kando kuna zile ambazo ni calabash, zile calabash ambazo zimekatwa zimewekwa calabash upande huu. Salma anasema zilikuwa calabash kama tano, upande huu kama tano. Kumbuka kwamba hii nguruwe iko katikati, upande huu calabash, upande huu calabash. Na katika zile calabash, ndani ya zile calabash kuna tuvinguo, tuviraka, tumakaratasi tumefungwa kwa kila calabash. Kuna calabash moja ambayo imewekwa chini ya ile nguruwe. Anasema kwenye ile calabash chini ya ile nguruwe kulikuwa na kanyoka kadogo keusi kamewekwa pale chini. Alipoiona akashtuka, akamuuliza mume wangu, hivi mimi naogopa nyoka, nyoka yafanya nini hapa? Lucas akamwambia tulia, tulia. Salma akamwambia mume wangu, mimi nakujua sisi ni watu wa kanisa, hivi vipi? Akitaka kuomba, Lucas akamwambia omba, utajua kwamba unakosea. Unaona ile kanzu nyeupe, ile kanzu ni yako. Ile kanzu unaona pale, ile nyekundu, ile ni kanzu yangu, na ile kanzu yako imekuwa ikinisaidia. Kamuuliza vipi kanzu tena, na si nishaiona hii nguo ikiwa kule bedroom kwetu? Kamwambia nakumbuka ile siku ambayo nilikuambia ujaribu uvae ndani ile nguo, nilikuwa na kutest image yako, ndio tumeiweka pale na ndio inasaidia katika hii nyumba. Pesa zote ambazo mnapata katika hii nyumba ni hii kanzu inasaidia. Kamuuliza inasaidia kivipi? Kamwambia tulia. Unakumbuka ukiniona na wale vijana wadogo ambao nawaletanga na waweka pale kwa ile SQ? Kamwambia eh. Ushaiona makaratasi kwa hii njia yenye imepanga line kwa hii njia yote imeandikwa mganga kutoka Dodoma? Kamwambia eh. Ukiangalia kwa ile karatasi kumeandikwa nini? Salma akafikiria, akafikiria, kuangalia kando pale akaona ile karatasi iko pale kwa ukuta, akasema hii karatasi nishaiona mume wangu. Kamwambia basi soma, inasemaje? Kurudisha nguvu za kiume, kurudisha mapenzi, kushika mwizi, hizi zingine hata siwezi kumbuka. Akasema akaziona zote zile. Kamuuliza ni wewe unapeanga vijana wanaenda wanaweka? Anakwambia yes. Aha. Salma akarudisha akili yake nyuma, akakumbuka kuna siku ambayo aliona watu wakiingia kwa ile bomu wakikaa pale kwa SQ, then all of a sudden wale watu wanapotea, na wakipotea mume wake anapotea. Kumbe wanaingia pale nyuma, wanaingia kwa ile room. Bwanake akamwambia zile makaratasi unaona kule, wale watu hupiga simu wengi tena sana. Hii Juja niko sure kwamba umeona zile makaratasi zikiwa mingi hapa nje. Wale watu wakikuja, sisi huwaleta hapa, Niko na jamaa ambaye hukuja hapa kufanya nini? Kuweza kuwagangua. Da, Salma anasema Titus, sikujua bwanangu hufanya biashara ya kuscam watu akijifanya yeye ni mganga akiwa na rafiki yake ambaye namjua. Lucas akamuuliza Salma, unakumbuka jamaa fulani kwa wedding yetu, jamaa fulani hivi na hivi? Salma akamwambia yes, namkumbuka. Basi ule ndio tunafanya na hii kazi. Hii nyumba unaona tumejenga hapa, ile shamba unaona nimegiftiwa, hizo vitu unasikia nimegiftiwa, ni sisi wenyewe tumenunua, lakini tumejifanya kupea watu waweze kufanya nini, kuonyesha kwamba zimeletwa na watu wengine. Lakini hizi pesa ambazo tunapata hapa, sisi huita watu wanakuja hapa, tunawasaidia kwenda kwa ndoa zao zinadumu vizuri, kwenda kwa ndoa zao zenye zilikuwa zimekataliana, watu wanarudiana. Ule mwenye amedanganya kwa ndoa, sisi ndio tunafanyanga. Ukipata mtu ameshikana, zimekuamana, hazitokani, haziachani kama zile za umbwa, sisi ndio tunafanya hivyo, ndio watu wanawashika. Salma akashtuka. Chenye aliona peke yake, aliona tayari hapa nikitoa secret yote, jamani, nitakuwa kwenye mtego. Basi Salma anasema Titus, nikaambiwa secret zote za ile room. Nilitoka pale nikirudi kwenye our sitting room, Titus, nilikuwa nimeishiwa nguvu. Nikaanza kujiuliza nilijiingiza kwa maisha gani. Anakuja kugundua akiwa ashafanyiwa vitu vingi sana, vitu vingine ambavyo naogopa kuweza kusema hapa, ambapo watu ambao ni marafiki wa karibu wa Salma wanajua. Aliniambia Titus, usiseme hiyo, achana na hiyo. Lakini jamaa alikuwa amemfanyia vitu vingi sana ambavyo Salma kujitoa kwa hii ndoa ni ngumu. Okay? Ikawa kwamba amemfungukia. Basi wale customers alikuwa anaficha, wale wanapiga simu wakikuja kwa ile nyumba kufanyiwa, wale wanataka kushika mwizi kufanya nini. Na kwa kweli anasema Titus, hizi vitu zilikuwa zinafanyika, na kila every end month bwanake alikuwa anasafiri kutoka Nairobi anaingia Dodoma, na akitoka Dodoma anasema kwamba hakuwahi ingia direct kwa nyumba yao, alikuwa anaingia direct wapi? Kwa ile room. Ni secret ambayo ameiweka kwa sana, hataki watu wa kanisa waijue. Anasema Titus, ilifika point sasa wale makastoma wanazidi kukuja, akaniintroduce na wale makastoma wako akikuja, ikawa kwamba mimi ndio na receive wale macustomers Titus. Ikawa kwamba mimi ndio natengeneza, naenda kuprint zile makaratasi na print makaratasi kwa nyumba, tuko na ile machine huwa na print hizo makaratasi. Anasema nilikuwa na print hizo makaratasi za kwenda kuadvertise nikipea wale vijana. Basi inafika wakati biashara inakuja kuharibika. Kumbuka kwamba Lucas amezoea kuwascam watu na wengine anasaidia, kama ni uganga, kama ni uchawi, sijui. Ilifika mahali kuna shirika ambalo liko Kenya saizi la usafi ambalo linajiita NEMA. Walipokuja wakasema kwamba ukipatikana umepost kwa miti au umebandika bandika vitu kwa ile miti kama uganga nini na nini, utachukuliwa sheria. Ile kitu ilikuja ikamuaffect biashara yake Lucas, na ikawa kwamba biashara imerudi chini. Wakastoma venye walikuwa wakikuja wakipiga simu hawakuji. Makastomers ambao wanakuja ni wale wa kawaida. Salma anasema ndio nilikuja kugundua, ukiingia kwa mganga, ukijipeleka kwa mganga siku hata moja, jamani, shida yako haitaisha. Inaonekana inapungua, ikienda kupungua inajirudisha. Na anasema kwa kweli Titus, kuna watu nimeona wakikuja kwa ile nyumba yetu, sio mara moja, sio mbili, mara tatu, wakirudi pale. Watu wanaenda kuuza mpaka mashamba zao, watu wanauza mpaka mifugo zao, watu wanauza mpaka mabiashara zao. Hii pesa yote inamkujia nani? Inamkujia bwanangu. Lakini wakati NEMA ilikuja ikafunga hizi makaratasi zisiweze kusambazwa na kuweza kubandikwa kwa miti ya stima, ilikuja ika-affect biashara yake kwa njia kubwa, kwamba makastoma waliweza kupungua. Wale ambao walikuwa wanakuja ni wale wa kurudia rudia, ambao tayari mali zao washamletea huyu bwanangu na tayari washapungukiwa hela. Ikawa ni kwamba bwanangu akaniambia hatutategemea hii biashara peke yake, watu kule wanajua kwamba sisi ni watu ambao tuko na pesa. Anasema kwamba bwanangu angetoka na dinga lake, akitoka mpaka dinga imeandikwa pale nyuma, sitaki kutaja, dash properties and selling bla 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 bla. Akitoka kwa kweli alikuwa anazunguka kwa mashamba mpaka status zake watu wachache wanaonanga akipost, lakini inside this house we have a big secret ambayo watu wachache hawajaijua. Anashindwa ni kwa nini pia pale mbele mme wangu pale kanisani wakati wa kuomba, kwa kweli ungemuona akiomba akifanya kila kitu.
lakini ikifika kwa nyumba jamaa anakuwa ni mnyama tofauti. Basi wakati biashara ilirudi chini, huyu bwana wake akakuja akamwambia Salma, ni aje? Sasa hapo itabidi tumetengeneza another means of earning money. Inakuwa ni aje? Anamwambia Salma, venye nafikiria mambo itakuwa mbaya, nataka kutafuta customer sasa, tuingie online. Chenye tutafanya online, tutakuwa tukiingia kwa zile blogs zile zenye unaonanga Facebook zimewekwa zinaenda sana, unapata imewekwa tu kama saizi nitataja kama ya nani, let me say like ya East Africa, tuseme let's say, sitaki kutaja mtu, lakini jua tu wale wasanii, wale watu wakubwa wanapopost video zao ama picha zao pale Facebook, obviously zitakuwa na likes mingi na zitakuwa na viewership mingi. Wanaingia pale, akamwambia tutakuwa tukiingia pale tunachukua ile nambari yetu yenye tulikuwa tunafanya nini, yenye tulikuwa tunabandika kule, tunachukua tunaiweka pale kwenye comment section, tunasema kwamba kama unataka mahaba zaidi unaweza piga hii namba. Akaiweka, wakaanza kupost. Akamwambia Salma, itakuwaje? Sisi hatutaki kutafuta mtu kule nje, mimi nataka kukupea share nzito. Kumbuka kwamba Salma ako na ile chemist yake, yeye huenda kule, pesa yake ile kidogo anaridhika nayo. Akamwambia kwamba nataka kuingiza kwa biashara ambayo italeta pesa mingi. Salma asema, Titus, mimi sijui jinsi niliweza kujipata kwa ile biashara, Mungu anisamee, nilijikuta nimeingia kwa biashara yenye sikuwahi fikiria kwa maisha yangu nitaingia. This guy anakuja anaambia Salma, tutakuwa tunapiga picha za uchi, lakini sitakuchukua sura. Tutakuwa tunapiga picha za uchi na hizi picha nitakuwa nikizitumia nani, watu ambao wanataka. Kwa kweli wakaanza kupost ile namba pale kwenye zile blogs ambazo zimepostiwa, namba ikaanza kukuwa na makastoma wengi ambao wanaitisha, nataka picha za uchi, picha za uchi. Akawa anasema kwamba picha za uchi, picha peke yake, picha nne, picha nne na video mbili unalipa shilingi 300. Kwa kweli kila siku ikawa kwamba makastoma ni wengi ambao wanataka zile picha za uchi. Akamwambia mke wake, ni aje, nitakuitia photographer atakuwa akikupiga picha. Salma anasema akaitiwa photographer kwa ile nyumba yake. Photographer akakuja akampiga picha, akamwambia kwamba tafadhali na usijaribu kunipiga picha zangu nikiwa sura. Akachukua ile mask, kuna ile mask ambayo inavalishwa, walikuwa nakimvalisha huku juu, inaacha mapua hapa, anampiga picha za uchi, anamchukua video za uchi zikiwa na high quality. Wakaanza kutumia watu. Kumbuka kwamba biashara yao ile ya uganga imerudi chini, na wacha nikuambie, Mungu akiamua kukuangusha, jamani, kilichopatikana kwa ubaya, kilichopatikana katika hali ya giza, kwa kweli utakipoteza. Biashara ya uganga ilirudi chini kabisa, ikawa kwamba hizi picha ndio sasa zimeingia zinaleta pesa sana. Ikawa kwamba mwili wake dada yetu ndio unatumika kuweza kuridhisha watu wengine kule nje. Salma anasema, Titus, sijui nilijiingizaje kwa ile biashara. Biashara yangu ya chemist, all of a sudden walikuja wakasema njia inapanuliwa, na njia inayopanuliwa ikawa kwamba chemist yangu ni one of the shops ambayo ilikuwa inaenda kukatwa katikati. Nikapewa muda wa kuweza kuitoa ile chemist. Chemist ambayo nilikuwa nimeinvest ndani more than 1.2 million ilikuja inataka kusongeshwa, na ikawa kwamba ni lazima iweze kusongeshwa, apende asipende, ile biashara ya chemist ikaisha. Salma anasema, Titus, nikaanza kukua desperate, nimeanza kusikia huyu mwanaume wangu kila kitu ambacho ananiambia. Nikaingia katika ile biashara yake, ikafika level sasa ni video. Jamaa anachukua namba ya simu akiweka pale Facebook. Jamaa wakisema wanataka zile live videos, mimi ndio nilikuwa napiga live video, mtu akipiga namuonyesha, tunaenda live for 10 minutes, huyo mtu anatoa kama ni 5,000 ama 10,000. Na hizi pesa zote Titus, nilimwamini mme wangu, nilikuwa nampeanga zile pesa, lakini Sunday ikifika sisi wazuri kwenye koti, kwenye dinga, tukiingia church tumeshikana mkono, tunaingia pale kanisa, tunakaa pale kwa altari pale mbele. Ni sisi among people ambao tunaweza kuwa role model. Watu wakituangalia kwa kweli, tumevaa nguo safi, tunakaa nadhifu, kila mtu akituangalia anaona Salma na Luke ni watu ambao wanaheshimika. Tukawa mpaka role model kwa watoto wadogo pale kanisani. Titus, believe it or not, kila mtu akawa anatuaminia kwamba we are the best couples in that church, lakini nyuma hawakuwaijua huyu mwanaume amenitoa mimba, huyu mwanaume akuja akaua mtoto, huyu mwanaume nimediscover ni mganga, anafanya vitu za kuscam watu. Da!
Siku moja Salma akiwa pale kanisani, alikuwa ni mtu wa kuimba. One Saturday akiwa pale kwa pulpit, wana prepare nyimbo zao za kwenda kuimba kesho Sunday asubuhi kwenye kanisa. Jamani, maskini wa Mungu, rafiki yake anakuja na picha kwenye simu, anamwonyesha Salma, onyesha Salma, hii picha inakaa ni wewe mwanangu. Ule rafiki yake close anamuuliza, nimeipata hii picha ina trend na naona watu wanacheka kule, hii picha si ni yako? Salma anasema, Titus, nilipoona ile picha nilipigwa na shock kwanza, nikakaa chini nikajua da, mume wangu alipeana picha yangu ya uchi wangu, ni kama sina nini, kama sina ile mask. Jamani, picha yangu imeanza kutrend. Salma anasema ile Saturday kutoka pale kurudi nyumbani, anamuuliza bwanake, jamani, imefikia level gani ukachukua picha ya uso wangu ukaweza kuiweka mtandaoni, ama mtu mwenye ulitumia ni mtu wa kanisa? Jamani, picha yangu ina trend. Bwanake akamwambia usijali, kuna kitu kinaitwa AI, basi tutawa confuse na kitu kinaitwa AI. Alright? Ikawa kwamba wakati aliingia Sunday asubuhi, kitu cha kwanza anaitwa na pasta kwenye ofisi yake. Akiingia kwa ile ofisi anapata kuna panel ya wamama wanne, wazee wanne. Pasta na bibi yake wanampea kiti kando, wanamsalamia na bwanake, wanauliza mko sawa, mko poa? Pasta anamuuliza hivyo. Salma anasema pasta alikuwa anamuuliza hivyo aweze kusikia kama bwanake anajua, kama bwanangu anajua kitu ambacho kimeweza kufanyika, of which bwanake alikuwa ashajua. Pasta anamuuliza bwanake, Lucas, uko poa na mke wako? Lucas anamwambia yes of course niko poa. Mama pasta anamuuliza Salma, uko poa na mume wako? Salma anamwambia niko poa. Basi pasta anamwambia unajua nini kinafanyika? Hata si Salma alijibu, ni Luko alijibu, akamwambia pasta, yes, najua kitu ambacho kinaendelea. Pasta akamuuliza ni nini? Akamwambia jana mke wangu akiwa hapa kanisani, kuna picha ambayo alionyeshwa ambayo ina trend, of which mimi mwenyewe nimeiona, nimeona ikitrend. Kukuambia ukweli pasta, sijai achana na mke wangu siku hata moja nikajificha ama kufanya kitu chochote ama mke wangu akaweza kuondoka. Ile picha mkiangalia ni ya AI. Kumbe jamaa kwa simu yake already ako na system ya Gemini, ako na system ya Gemini, ako na AI ya Gemini. Akamwambia pasta, wacha nikuambie, huku nje watu wanaweza kuharibia jina wakitaka uanguke. Akaitoa ile simu akamwambia pasta, niangalia hii picha, unaona hii picha ni picha yangu, nataka niweze kutoa hii picha niseme inieke mke wako. Akachukua picha ya mke wa pasta akiwa ameketi pale, akamchukua picha, akachukua na ile picha yake, akaambia Gemini, hii picha na hii picha zionyeshe kwamba mumehagiana, mna kisiana. Na hivyo hivyo ndio Gemini ilifanya. Wanakuja wanaangalia zile picha, kwa kweli Lucas anaonekana anamkiss mkewe pasta. Lucas anarudi kuonyesha wote, wamama hai, wazee hai. So mitandao inaweza haribu ndoa hata zenu, sio yetu tu, manake sisi tulijua kwamba ile picha ilikuwa ni ya AI. Wao wanaanza kuongea, wanasikia kwa kweli hizi vitu za vijana hizi vitu zinaweza fanya hata sisi hapo, unaona venye unaona picha ya mama wa kanisa, unaona venye wanaanza kuongea. Kwa kweli Lucas inakuwa kwamba amewingisha kwenye box. Salma anasema moyoni nilikuwa najua kwamba huyu jamaa huyu ni fisi na huyu ni mbaya wa wabaya, lakini hawa hawajui. Basi pale pasta akamwambia pole, kama ni AI poleni jamani, manake sisi tunawajua ni wale ni watu wazuri, nyinyi watu wa kanisa tunawajua nyinyi ni wazuri. Naam. Basi wakaambiana basi watu waingie waende waanze kuprepare. Wakatoka pale kwa ofisi wakaingia pale. Salma anamwambia na by the way umeweza, lakini manze noma. Salma anarudi anaingia pale kwa pulpit anaanza kuimba, wana entertain nini, kanisa service inaanza, Sunday inaisha, wanarudi nyumbani. Naam, as we speak, Salma wangali kwa ile biashara. As we speak, wangali kwa ile biashara. Na Salma Saizi tunavyoongea ni mjamzito, ana expect mtoto in the next 3 month from now. Ananiuliza, "Titus, huyu jamaa kwa kweli ananipenda? Another thing, nitafanyaje wakati wangu wa kujifungua mtoto? Si huyu jamaa pia atanyonga mtoto?" Nikamuuliza, "Salma, ile nyumba ingali?" Akaniambia, "Titus, ipo bado inaendeleanga, bado yeye huendelea na ile nyumba." Nikamuuliza, "Unatakaje?" Ameniambia, "Uliza tu watu wangu, nitafanyaje niweze kujitoa katika nyumba hii ya huyu jamaa? Kitu cha kwanza, nitaanzaje kumdivorce? Kitu cha pili, huyu jamaa ni kama aliniekea dawa. Titus, nampenda tena sana, amenitendea hivi vyote, nimejua kila kitu, lakini ananipenda, nampenda sana. Nitaanzia wapi, Titus?" To my viewers, nini ambacho uko nacho cha kuweza kumwambia dada yetu Salma? Ni secret ambayo ni hatari, akiifungulia hivi na ijulikane, bila shaka atakuwa kwenye noma. Alright, pale kwenye comment section, Salma afanyeje? Alright, niko sure kwamba umeweza kujifunza kitu hapa. Watu wanaweza kuwa wanatembea pale kwa njia, unaona wameshikana mkono, lakini wakifika kwa nyumba mambo ni tofauti. Watu wanaweza kuwa wanaingia pale kanisani, kwa kweli mnaona ni watu ambao ni role model kila kitu na nini na nini, lakini wakifika kwa nyumba wanakapitia. Have you learned something from this story? Yes. Thank you so much, my people. Thank you so much, my fans. I love you so much, my people. Unanipea masikio kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Watu wangu, inakuwa nzuri tena sana tunapoimaliza story hii. Kama una feel kwamba stori zangu zinakubamba, nambari yangu ya simu nimeweza kuiweka hapa. Bila shaka kahawa siwezi kataa, inakuwa nzuri, lakini kabla ya kahawa niko na event ambayo ina come up wapi? Pale Samburu mwezi wa 10. Nahitaji watu wa kuweza kunishikilia jamani, akiitile haina kitu. Can you imagine from tuanze nianze kunini manze, iko na only 100 bob. Can I show you? Inakuwa nzuri tena sana watu wangu. God akubless unapozidi kuzitazama stori zangu kutoka All the Way Tales Extra Tales by Titus 254 TTR, nyumbani kwa kila kitu. Jamani, inapokuwa nzuri tena sana jamani, unaingia pale kwenye subscription, right? Si nikimaliza story nikwambie una recharge na dawa drink ambayo ndani yake iko na ginger, lemon, honey with tamarind. Na kwa nzuri mtu wangu, tukimaliza tukutane kwenye next episode. Tukikosa kukutana kwa hiyo jamani, najua kwamba Galilaya tutakutana. Kwa heri.